Ndugu zangu Waislamu, kuishi na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kukupa amani siku ya Kiyama. Huwezi kuishi na hofu duniani halafu tena ukawa na hofu akhera, haiwezekani. Hofu ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa kujitathmini, kwa kujifikiria matendo yako unayafanya, kwa kuangalia neema za Mwenyezi Mungu alizokupa, halafu ukaangalia wewe unamrudishia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaliju nara, kamwe hatoingia motoni, man baka min khashyati llah, yule ambaye atalia sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kufikiria matendo yake anayofanya sasa hivi, atajitetea vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yadkhulu nara, haingii motoni. Ni wangapi tunalia kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pale nyoyo zetu zimekuwa ngumu kama mawe. Wallahi watu wanalia kuhusu mpira, lakini mtu aina hii hajawahi kutokwa na chozi kwa kukumbuka akhira, na atasema nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya kwamba tuko mbali na hofu.